So mimi naitwa Etoni. Kwa leo tunapenda kuzungumzia kuhusu wakina mama aiza wakina baba. Leo tunapenda kuzungumzia hiki kitu jameni, kuhusu wamama zaidi. Kwa kweli ni vitu vya kuhuzunisha sana, na kama tuko tunaongelea hiki kitu kuhusu wamama, niko serious. Kwa kweli tuko tunatoka Afrika kuingia hapa Amerika, tunakuja ili tuishi na waume zetu pamoja, tuishi na watoto wetu, na watoto zetu pamoja, ili tujue maendeleo ya mbele itakuwaje kwa watoto, kwa sisi waume zetu. Lakini tuko tunafanya tukifika hapa Amerika, nyumba za mingi ziko zinabomoka jameni. Unajiuliza, inabomoka nyumba ya mtu inabomoka kivipi? Unakutana nyumba ya mtu iko nabomoka kwa ajili ya kadi visa ya kadi ile. Sorry. Unakutana mke anatumika, lakini hapendi kuonesha mume wake kadi ya benki. Unakutana bwana ndio anafanya mapashwa yote ya ndani ya kulipa bili ya moto, kulipa bili ya nyumba, ni bwana ndiko anahusika nayo jameni. Lakini kwa kuona gisi mke anapenda akomeshe mume wake, hiyo bili kweli mke na mume anaendelea kuwa na ilipa. Inafika mke apende kuonesha bwana hata cheke yenye yuko napokea mnyumba, napokea franga ngapi. Kweli hiyo ndio maana juu ya hivyo ndio maana manyumba iko inavunjika zaidi. Jamani, tusiwazie kuvunjika nyumba ya mtu aseme ni fani. Sio fani, ni huruma sana. Kwa kuangalia gisi tuko hapa Amerika, kwa kweli hauwezi kuishi bila mume, na mwanaume hawezi kuishi bila mke. Hicho kitu tuwe tunakijua kuanzia leo. Kule kipindi mnakuya na bwana yako, mnakuya hapa Amerika, inabidi muendeleshe maisha iwe mazuri kwa watoto zenu na wengine pia wenyewe wanabaki Afrika kuwa mnawasaidia. Jameni, tulifanya kufika hapa sisi wanamke ni wa baba, nyumba zinabomoka zaidi. Sio vizuri jameni, hata Mungu hapendelee hicho kitu. Unakutana mtu aliunga ndoa na mume wake pipi pipi pipi, lakini akia kufika kipindi cha mwisho ana divorce na bwana yake. Sio vizuri jameni, sio vizuri. Hiyo ni aibu. Ishi na mume wako vizuri. Kile kenye hauna ambia mume wako atakupa. Inafika mwisho unakuwa unapeleka bwana kwenye child support. Mungu apendezeshe na hicho kitu jameni. Tuwe tunaangalia, tuko wanamke, lakini unakuwa unafanya shida ya kufikia nyuma, utafanyaje jameni? Sio vizuri. Tuwe tunaangalia, tuwe mbele na tuwe nyuma. Haiza nenda kupande ya wa baba. Baba na wewe pia. Mke wako kama anakosa fulani, mte mke wako ndani ya nyumba, mshaurie, muongozane, muangalie gisi ya kuishi ndani ya nyumba. Kama ni pesa, mtie chini, ambia mke wangu kweli huko natumika na mimi natumika. Na kama una vitu vya kununua, nitakuwa nanunua. Aiza nitakuwa nakupatia, iwe na wewe unajua mapasho yako. Sasa nyinyi wa baba na nyinyi mkiambiliwa hicho, mwanamke akikwambia hivyo, oh mie Siwezi nikatiliwa na mwanamke chini. Siwezi nikatiliwa na mwanamke chini. Hapana. Huyo ni mke wako. Inabidi huwe unamshauria. Muangalie hapa tuko fasi gani? Tuko eneo gani? Tuna watoto. Jamani. Unajua leo na kesho yake mkidivorce, unajua mtakuwa na maisha mazuri. Aiza wale watoto hawatakuwa na maisha mazuri. Unakuwa unapatiwa sasa malimiti ya kufika kwako nyumbani. Au manake hautakiwi tena kuonana na wale watoto wako, hata na mke wako sio, au hata hauwezi ukawaona. Juu ni mipango serikali isha kupangia ndo yale yale. Jamani, tujiangalie jamani. Tujiangalie sana tena sana. Niko nasema niko serious. Sisi ni watu weusi, tunatoka kwetu Afrika, tukamate mila ya kwetu, mila na desturi. Tukamate mila na desturi yetu ya watu wa Afrika. Sorry. Usiwazie unafika hapa Marekani aseme nafika mji kubwa sana, au nafika nipate kila kitu kenyea ukukua nakyo Afrika. Aiza kenyea ukuonaka Afrika ni kitu gani kinakia kukuchanganya hapa? Jameni, kwa ndugu zangu wapenzi. Ha? Kwa hiyo sina mengi ya kusema. Kwa hiyo nakuja baadaye, naingia nakamata break kidogo, alafu tunaendelea kidogo. Thank you so much. Jameni, wa ndugu zangu wapenzi, narudia tena kidogo, nakamata break kidogo. So, kwa hiyo tunataendelea na kipindi ketu. Kipindi hiki kinaitwa Mama Mshauri Aiza Kitchen Party ya wamama. Napenda kuongelea kuhusu wamama zaidi. Kweli sisi wamama kama sisi wamama, kwa kweli vitu vya tuko tunafanya na kizani vya mingi havifurahishi waume zetu, aiza vingine vinafurahisha waume zetu. Tausi kuongelea kitu gani? Kweli we mama, kama mme wako anakukosea kitu fulani, omba mme wako msamaha jamani. Msamaha hapa duniani ni kitu kizuri sana kwenye mme wa mtu. Hata mme wako afanye kosa, wewe mwanamke omba mme wako msamaha. Omba mme wako msamaha. Excuse me. Unakutana mwanamke hana kitu fulani kupitia mme wake. Haiza anataka pesa kupitia mme wake, lakini anashindwa kuomba mme wake kwa sauti ya unyenyekevu. Jamani, kipindi uko naomba mme wako pesa, aiza unamwomba kitu kingine. Kuna mida jameni yenyewe uwezi ukaomba mme wako pesa, na kuna mida nyingine ya kuomba mme wako pesa. Kuna mida ingine unaomba mme wako, kuna masaa zenye mshakuwa kitandani, mnazungumza, mnafanya kitu fulani, eh? My story we na mme wako kwenye kitandani. Na hapo hapo ndo una mambo ya kutosha kwenye kinywa chako wewe mwanamke, kama mwanamke unaanza kuelezea mme wako. Unaona? Lakini una shida kitu fulani, nitaomba mme wangu pesa aje. Lakini nikimkutana iko pale kama iko wima, baba fulani mimi nataka nipatie hivi. Baba fulani mimi nataka nipatie hivi. Kama alikia kule na visirani vyake, unamwambia kwa sauti kali, kweli hizo pesa atakupa? Hawezi akakupa jamani. Excuse me. Kwa hiyo sisi wamama tukamate utaratibu wa kuongelesha waume zetu, wa kuomba waume zetu kitu fulani, na mume naye atakusikia. Hata hapa mke wangu ananiomba kitu fulani, naona anaomba kwa unyenyekevu kabisa.
Jameni, tuwe ukarimu na waume zetu, tuwe pamoja na waume zetu, eh? Ukisikia mume wako anaenda chukua mwingine kule, unapapara. Sio kupapara mama, huyo ukarimu na mume wako ndani ya nyumba. Inabidi wewe mama uwe pamoja na mume wako ndani ya nyumba jameni, eh? Ukisha japokuwa wanaume wanaenda nje, lakini ukishakuwa na ule ukaribu sana ule na mume wako, unamwambia kwa sauti nyororo, unamwambia kwa sauti ile ya chini, mume naye atakusikia, atakufa akienda nje anaanza, ah, mke wangu mbona anakuwaka hivi ndani ya nyumba? Mbona mke wangu anakuwaka mzuri ndani? Hata jirudia. Hata kama alikuwa wakwenda kule anaenda kufanya kile kitu, lakini atakuwa nasikia hoga. Kila kitu wakafa mke wangu ananitimiziaka, kila kitu anaona mume wangu ananitimiziaka. Japokuwa kweli wanaume wanafanya kitendo kisiwo kweli, lakini we mwanamke umunani kwanza umutie fasi pazuri. Naenda narudilia kidogo mbele ya wababa. Na nyinyi wababa msiwe mnatia sisi wake zenu vibaya jamani. Unajua mwanamke wa mtu ni mwanamke wa mtu. Na mwanamke wa mtu, we mwanaume ndio utapatia mke wako nguvu. Kipindi uko na unaswanye mke wako, kipindi uko unamvalisha mavazi mazuri, unamvalisha sijui ni vitu vingi vingi tu. Utakuwa unafanya ndo mke wa fulani huyo. Ni hatari. Hapo sio kwa kutikisika hapa. Eh? Jameni. Nyinyi waume zetu nyinyi. Msio mnafanya hivyo jameni. Japokuwa wanamke wanalalamika sana tena sana. Lakini nyinyi wa baba zetu, ninyi nao ni wabaya. Kweli kwa kuona nyinyi wote mnakuya Afrika, mnakia ingia hapa Marekani. Kila mtu anajitia mabega yulu, mwanamke naye mabega yulu. Kweli mnajua hiyo nyumba mtaijenga? Hamwezi mkaijenga kama kuna uvumilivu. Hata na wale watoto nao hawatakuwa vizuri. Inabidi jameni tu karimu na wake zetu, tuwe karibu na baba zetu na waume zetu jameni. Na kizani sina mengi ya kuongelea. I'll be back.